Naibu Spika, ni washukuru wachangiaji wote ambao wamechangia hoja yangu ya kuomba bunge lako lipitishe azimio kuhusu mapendekezo ya kuridhia mkataba wa kuanzisha taasisi ya dawa ya Afrika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli maoni yote ambayo yametolewa ni yanaunga mkono azimio, na niseme kubwa, sisi kama serikali tunaamini kwamba kuridhiwa kwa mkataba huu wa AMA itakuwa ni moja ya nyenzo muhimu katika kupambana na bidhaa tiba duni na bandia, kukuza soko la bidhaa tiba ambazo zinaweza kuzalishwa na nchi nyingine. Kwa hiyo kubwa, tunaamini tutanufaika zaidi na azimio hili, na kamati imeunga mkono jambo kubwa ambalo kamati limesema na Mheshimiwa Christina Mzava ni kwa nini tumechelewa. Ndio taratibu zetu za serikali, lakini naamini maazimio mengine ambayo yana maslahi makubwa kwa nchi tutajitahidi kuyaleta kwa wakati. Askofu Josephat Gwajima, kwa kweli umeongea jambo kubwa sana zuri, na inaonekana umefanya research kwenye masuala ya teknolojia ya genetics, na ni kweli ndio tiba sasa hivi, hata kwenye masuala stem cell therapy masuala sasa hivi ndio yanajitokeza. Kwa hiyo azimio hili pia linakwenda kudhibiti, maana sasa hivi hatuna sheria ya kudhibiti masuala kama hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, nimalize kwa kusema kama walivyosema Dr. Ndugulile na Dr. Askofu Gwajima na Mheshimiwa Christina Mzava na kamati ya Mheshimiwa Nyongo, kweli dawa ni maisha, dawa ni biashara, dawa ni siasa. Na kwenye biashara ukiangalia, baada ya biashara haramu ya biashara ya silaha haramu, biashara ya haramu ya silaha, biashara ya dawa za kulevya, dawa ni moja pia ya biashara tatu kubwa ambazo zina generate mapato makubwa sana. Kwa hiyo ni lazima pia tuimarishe mifumo na uwezo wa nchi katika kudhibiti dawa, vifaa tiba, vitendanishi na bidhaa nyingine za afya. Mheshimiwa Naibu Spika, angalizo ambalo limetolewa na Mheshimiwa Ndugulile tumelipokea kuhusu masuala ya udhibiti wa chakula, tutaendelea kujadiliana ndani ya serikali. Lakini angalizo jingine ambalo tunaenda nalo ni kuimarisha uzalishaji wa ndani wa dawa. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa hivi kwa mfano katika maji tiba drip tunavyo viwanda viwili ambavyo vinazalisha maji tiba na kukidhi soko la nchi. Tunayo Kairuki Pharmaceuticals na Alpha Pharmaceuticals. Wana uwezo wa kuzalisha chupa milioni 98 za maji tiba, wakati mahitaji ya nchi ni chupa milioni 24. Kwa hiyo tunaamini kabisa tukipitisha azimio hili pia, as long as nchi nyingine zimeridhia mkataba wa AMA, tuna uwezo wa kwenda kuuza ziada katika nchi nyingine za Afrika. Lakini kubwa tumepata pia maoni, kuna wazalishaji wawekezaji wako tayari kuja nchini, lakini wananiambia, "Minister, when we come to Tanzania we can't sell for Tanzanian market, we have also to sell for SADC and EAC. What are the requirements?" Kwamba do we need also to register our product in Kenya, Rwanda, Burundi? Kwa hiyo tukipitisha mkataba huu na kama Kenya ameridhia, Zambia, Rwanda, Burundi, Zimbabwe, maana yake wawekezaji pia watavutika kuja kuwekeza Tanzania na hivyo bidhaa zao kuuzwa katika nchi nyingine za Afrika. Mheshimiwa Naibu Spika, niwahakikishie waheshimiwa wabunge kama serikali tutaendelea kutoa kipaumbele kwa bidhaa za afya, bidhaa tiba zinazozalishwa ndani ya nchi. Mwaka jana tulinunua bidhaa zinazozalishwa ndani ya nchi zenye thamani ya shilingi bilioni 14. Mwaka 22/23 Tumenunua bidhaa za afya zinazozalishwa ndani ya nchi zenye thamani ya bilioni 36 kutoka bilioni 14 mpaka bilioni 36. Kwa hiyo unaiona commitment ya serikali katika kuimarisha uzalishaji wa ndani wa bidhaa tiba. Tunaamini kabisa mkataba huu pia utatuwezesha kufikia lengo la serikali la kupunguza uagizaji bidhaa tiba kutoka nje ya nchi angalau kwa asilimia 50 ifikapo mwaka 2030. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa bunge lako lipitishe azimio kuhusu mapendekezo ya kuridhia mkataba wa kuanzisha taasisi ya dawa ya Afrika au Treaty for the Establishment of the African Medicine Agency AMA. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.